Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine na niko mara nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimesafiri leo mpaka Dar es Salaam Majohe. Niko na bibi hapa maarufu kama Bibi Kikuche, kama ambavyo unamuona na mazingira ambayo unayaona. Bibi huyu yeye anapitia changamoto za kimaisha na ana historia nzito kidogo, ana historia ngumu kidogo kwa umri wake na experience yake ambayo ameipitia, na ameamua kuja kushare na sisi hapa leo hii katika Mikasa kwa ajili ya kushare na sisi maisha yake ambayo anayapitia na yale yote ambayo anayapitia. Anapitia changamoto nyingi, anapitia changamoto nzito, na nikaona si mbaya kuja kumleta kwenu wadau wangu ambao mmekuwa na mimi siku zote na mmekuwa mkitusapoti kwa kila hali na mali. Kwa hivyo tuko naye hapa Bibi Kikuche ambaye atatuelezea yote ambayo yanamsibu na yote ambayo ameyapitia na anaendelea kuyapitia. Bibi, shikamoo kwanza.
Marahaba, habari nzuri.
Habari za hapa? Naona umetulia kabisa
Nimetulia na makopo yangu.
na makopo yako. Sawa. Sasa bibi, kwa nilivyokuona tu pale nje unavyotembea, naona kabisa huna mwendo, yani umri umeenda, yani miguu hata haina hiyo speed ya kutembea. Kwanza nataka kufahamu una tembea tembea vipi kuokota hayo makopo? Kwa hiyo design yako ya kutembea hii umechoka sana.
Ndugu yangu hapa nilipo, yaani nakaa nikiinuka kwangu shida, kukaa kwangu shida, nimedondoka, nimewekwa chuma humu mguu, lakini kutokana na hali ya matatizo nilikuwepo nayo, naona bora nijihangaishe, labda mwili utanipungua au mguu utanilegea.
Sawa, kabla hatujafika huko mpaka ukapata ajali ukawekewa chuma na nini na nini, hiyo ilikuwa ni kama kidokezo tu. Tuanzie mwanzo. Ulikuwa unaishi vipi? Yani wewe Bibi Kikuche kama Bibi Kikuche, ilikuwaje kuwaje huko mwanzoni mpaka leo hii kufikia hatua ya wewe na umri uliokuwa nao na matatizo uliokuwa nayo kuendelea kufanya kazi ngumu kama hii ya kuokota makopo?
Mimi zamani nilikuwa ninakaa
Yombo ya wapi?
Yombo mashine ya maji.
Okay.
Nilikuwa nakaa mashine ya maji. Nilikuwa na nyumba ya mume wangu, amefariki mume wangu. Nikawa watoto wakaniomba kukaa pale, ikabidi nimekaa. Kulikuwepo na eneo hivi uwani la uwanja mkubwa hivi, ulikuwa inakuja magari ya kupeta peta ufuta, nani mchoko, dengu, tukawa zela tunapata kidogo ya kutumia pale pale. Ikawa roho tata watu binadamu sisi, ikabidi roho zao ziwaume, wakawa wananiwekea vikwazo chungu mzima mle ndani. Mara leo nasikia hivi, mara nasikia hivi, mara wewe mtoto wako wa kufikia kaongea hivi, sijui mara vipi. Nikabidi pale mimi tena sina uamuzi, nikabidi nizibe masikio nikae. Nimekaa kaa, nikapata safari ya mwanangu anaumwa, nikabidi nitoke, mlango nimeufunga, nikatoka, nikaenda zangu kumzaa mwanangu. Nimekaa kule, hali ya mwanangu ikawa nzuri, narudi pale nyumbani. Kurudi pale nyumbani, nafungua mlango ndani, hakuna kilichokuwepo ndani.
Umesema kwanza kabla ya kufika hapo kwamba hakuna kilichokuwepo ndani. Umesema kwamba kuna watoto wa kufikia. Nimesikia kauli ya watoto na umeniambia ulikuwa unaishi na mume wako.
Watoto wa kufikia
Maanake mume wako alikuwa na watoto wengine ambao hakuzaa na wewe.
watoto wengine hakuzaa na mimi, bali wale watoto ndo niliwakuta nao, wale watoto ndo wakaniomba nikae pale.
Okay. Ulimkuta nao ama alizaa nje ya ndoa?
Sasa ile kukaa pale wananiona mimi zile hela ninavyopata nakula mimi bila kuwapa na wao hela.
Ulikuwa unafanya shughuli gani mpaka ukawa unapata hizo hela ama ni za mume?
Ndo zile gari linaoleta pale kumwaga takataka.
Okay.
Sasa zile gari zilivyokuwa zinaleta kumwaga takataka, hela pale zinavyokuja ikabidi tunagawana. Kama gari likija moja ni shilingi 15,000, tunagawana kama 7,000 wao, 7,000 mimi.
Wewe.
Ikawa tunaenda hivyo hivyo. Sasa wakawa
Walikuwa wangapi hao watoto?
ndugu yangu mume wangu alizaa
Watoto wengi.
mpaka kwangu mimi huko wawili, watoto 9
Wake yeye au wa nje ya ndoa?
wote
Au wa kwake yeye kabla ya
Ni wa kuchanganyisha na kwangu mimi na kwake yeye 9.
okay, 9.
Ni wote mijike mitupu. Hakuna hata huyu mwanamume mmoja. Ikabidi pale sasa watu wanawapapulisha papulisha wale kina watoto zangu wakija pale wanabwata. Watu wakija kule watoto wanapapulisha, wakija pale wanabwata. Gari limekuja gari 5 leo, zimekuja gari 6, wakija pale hawana lingine, wanasema hela natumia mimi, kwa hiyo pale watafunga. Nikaona haya, kawa na matatizo ya mwanangu, nikabidi nitoke, mlango nimefunga mimi nikaondoka. Nimekaa kaa kule, nimemuuguza mwanangu kisha nimerudi nyumbani kwangu. Kurudi pale nimekuta mlango wameufungua, lakini alafu tena ufunguo wakauweka pale pale kufuli, wakaibana vile vile kama nilivyobana mimi mwenyewe.
Yaani kama hakujafunguliwa
Ewa, nachukua funguo nafungua hivi, na kutoa komeo, natazama ndani, wanangu wananiambia mama, ndani hakuna hata kitu kimoja. Hamadi. Nililia kama ungekuwepo, yani sijui ndo ungesema hiyo nani mle ungeniweka vizuri sana.
kwa jinsi ambavyo ulikuwa unalia
Yani wamenisafisha ndani.
vitu vyote.
Yani wananibakishia kama hizi tu walizonibakishia ndo hizo hizo. Nikachukua mengo zangu, nikazifua, nikazianika, nafunga safari narudi huku. Nimerudi huku kwa kweli nimekaa kwa mwanangu. Lakini sasa nikajiona mimi na afya yangu ya kutembea, kukaa sehemu moja nitakuwa mwili utazidi nikobe.
Mwanao huyo ambao umeondoka naye wa kike.
Ikabidi mie nikamwambia bwana, mimi tena hapa najiona nitoke. Kukaa nyumba moja na mkwe, kwenda chooni unamuona suruali chupi kavaa nini, sitaki. Mimi nishakuwa mtu mkubwa, kwa hiyo natafuta sehemu ikiwa bei rahisi mimi nitakaa. Nimeshindwa narudi, na kazi yangu nitaenda kujua mwenyewe huko huko. Kwa kweli nimejitafutia makopo, nahangaika, napata kopo, napika ugali na jukuu zangu nakula. Kodi ya nyumba 10,000. Sasa hivi sasa ndio imenishinda, mwili tena ushakuwa mtu mzima,
Na makopo unaokota mwenyewe peke yako, wao wajukuu zako
peke yangu mwenyewe. Vijukuu kama hivi vitaokota hivi
vidogo. Sasa kwa nini hao wajukuu zako wasikae kwa mtoto wako?
kwa watoto zao,
Mtoto wako ambaye ana hao watoto.
na yeye anao watoto. Sasa unijazie mzigo wa nini? Hao watoto hao wadogo zake wenyewe wanaenda kufanya mambo zao, achukue mtoto tena mbwagie yeye, inakuwa sio vizuri.
Kwa nawe ulikuwa umefanikiwa kupata watoto wangapi?
Nani mimi? Ndugu yangu, nimezaa sikuzaa, nimezaa lakini hao watoto nimezaa watoto 7. Watoto 7 anaonisaidia huyu,
Mmoja.
tuseme hawa wawili ndo wanaokuja hapa kuniona mimi, lakini hao wengine, mmoja mlevi wa bange, mlevi wa pombe, mmoja huyo mpishi wa pilau, lakini hajali mama, hajali nani. Yaani wamekaa watu ni watu tu. Hata leo nidondoke hapa, wakiambiwa huko mama yenu anaumwa, hawaji. Labda sijui wanikute nimefunikwa, ndo wanakuja wanazoa mzoga, wanaenda kuzika. Hawajali mama, hawajali kitu chochote.
Kwa maisha yako wewe tangia hapo unajipambania mwenyewe, kula hizo kodi na nini na kila kitu.
Mwenyewe. Mwenyewe. Sasa hivi sasa ndo mwili sasa umeshachoka na hali yangu niliyokuwepo nayo sasa hivi.
Na hao wawili ambao kidogo wanakuangalia nao wao maisha yao yakoje? Je, support yao ikoje kwako?
Na wao vile vile wanahangaika, wanachokipata wananirushia. Wako mbali.
Support yao inakizi mahitaji yako?
Ayakizi vile vile ndo wakinirushia ndo hivyo, kama unavyojua tena wamenirushia 4,000 5,000, ukienda kuitoa unapata nini? Watoto kweli ninao, lakini sio watoto wa kunisaidia.
Kwa makopo ndio kazi yako rasmi. Huwa unauzaje? Yaani ukiokota kwa kiasi gani unakuwa unapata? Yaani mfano Makopo mangapi, ni kiasi kadhaa ama wanauza?
Hapa ninapookota najaza ili neti, nikilijaza ili chu ewa, nafunga hilo.
Ya hili hapa hili.
Nikishafunga nalisogeza pembeni, nachukua neti nyingine naweka, najaza vile vile. Nikishajaza nafunga naweka, nachukua tena naokota tena makopo naweka kwenye viroba humu, najaza kwenye viroba napanga hapo. Mimi tena nikikuta kipande cha bati twende, nikikuta plastiki la kama lokalia babu lile limepasuka, naomba jamani nisaidieni, wananipa. Nakija naweka hapa, nikienda kuuza napata chochote kitu.
Wanauzaje? Yani utaratibu wao huwa wanauzaje? Yani kwamba kwa kilo au kwa chupa kadhaa?
Babangu we, kilo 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 moja ni shilingi 200,
Kilo moja ni shilingi ngapi? Aisee, kwa uzito wa makopo hadi uje upate kilo moja ni 200.
hamna hata uzito.
Kilo 5 1000. Aisee.
Unajihangaisha upati kitu. Sasa kama hivi natoka alfajiri, mimi sitembei kusema nitembee mpaka kama saa hizi wanavyotembea wenzangu, siwezi kutokana na mguu. Mimi nikitoka asubuhi saa 1 saa 2 nimerudi.
Na mguu nao ulifanyaje?
Huu mguu mimi kulikuwa sijui mwaka gani, sijui kwa mvua ananyesha. Mvua anavonyesha, ile nyumba ilikuwa imejengwa hapo kwa mwanangu, imejengwa talizi sasa. Unaona? Sasa nina kijukuu changu kidogodogo cha kiume kilikuwa kinalia njaa. Ndio nitoke sasa nikamfanyie mpango wa uji. Na yule ndo alining'ang'ania kwenye nguo hivi kaishika. Nikabidi mimi nimeacha ngazi kukanyaga, nimekanyaga sehemu nyingine. Ndo nilivodondoka moja kwa moja, mguu kule mguu huko. Nabebwa mimi napelekwa hospitali Pugu, Pugu Kisarawe, Kisarawe napelekwa Muhimbili. Nimekaa Muhimbili mwezi mmoja na siku 10. Nimewekewa chuma
Mguu wa kulia.
mguu wa kulia.
Au usifunue, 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 haina shida eh.
Unaona? Mguu wa kulia. Kwa hiyo hapa inatakiwa kwenda kutolewa kile chuma. Sasa kutolewa kile chuma hela hakuna. Thamani ya hela ya kutolewa hiki chuma naona thamani yake ya kujenga nyumba.
Ni bei gani walikwambia?
Waliniambia hela nyingi.
Kama kiasi gani?
Kama sijui ngapi ile, mimi hata sijui.
Hujui.
Sijui, lakini hao waliokuwa wanaenda wanajua hela, ndo walonambia kama hela nyingi sana.
Kwa hapa pia unapoishi umeniambia unalipa kodi mwenyewe.
Ndo nihangaike hii. Nihangaike hii michupa hii, nikiuza ndo 500 nauza, nakula 500 nabanisha, mpaka mwezi mwingine nakula 500 nabanisha.
Na wajukuu unawezaje kuishi nao sasa hapo?
Sasa nitatupia vipi? Nitamtupia nani? Watoto wangu na wajukuu wangu nitamtupia nani? Inabidi nichukue tu jukuu zangu nife nao kiofisa tu.
Unakufa nao kiofisa.
Nimepata nakula, nimekosa basi nalala. Siwezi nikawatupa na ile damu yangu. Kichonifaa leo kitanifaa kesho, hata kama mimi sijawahi nani, watahudumia wazazi wao au ndugu zao. Lakini maisha yangu ndo hivyo ninavyoishi. Nalala chini, sina godoro, nimetandika godoro tu, nalala na vijukuu vyangu, nimechukua kibusati tu nikatandika kigodoro basi.
Kwa hiyo hapa ndiyo sehemu ambayo unahifadhia makopo yako. Kwa hiyo wewe unatoka asubuhi.
Ndo hapa.
Kwa na huo mwendo kabisa unaenda unaokota chupa unajaza ili dude lote.
Naokota
Hivyo hivyo kwa kujikongoja kongoja.
hivi hivi kwa kujikongoja kongoja, natembea nikikuta chupa nainama hivi nachukua natia kwenye roba.
Kuna chupa ambazo labda hazihitajiki na zinazokuwa zinahitajika.
Hizi zote zinahitajika, lakini kuna nyeusi ndo hazitakiwi.
Nyeusi, okay. Hizi zingine zote za maji nini, za juisi.
Zote nini hizi zinatakiwa. Makaratasi kama yote yanatakiwa.
Hadi makaratasi kama hivi.
Haya hii.
Yote yanatakiwa.
Okay.
Viroba vile vilokuwa vibovu nani vya sumiti, hivyo vyote hivyo.
Hivi ulivyotundika hapa. Okay. Aise. Najua ili hivyo hivyo unajikongoja na huo.
Hivi hivi najikongoja, naondoka narudi.
See, hatari kweli kweli. Kwa unapolala sasa ni wapi?
Na twende ninapolala.
Ngoja tukaone anapolala bibi. Hapa ndipo unapolala na wajukuu zako. See. See. Kwa hiyo sasa bibi, hasa hapo ikitokea mtu anataka kukusapoti, kukusaidia kwa chochote, ikiwemo sehemu hata ya kulala, kulipa kodi kama ulivyosema unadaiwa kodi, unatakiwa ulipe kodi, hata kukutafutia kitu chochote iweze kufanya uache na kazi ya kuzurura kuokota makopo. Msaada gani hasa ambao wewe unauhitaji?
Mimi kwa hapa nipokaa chini riziki kitako, siwezi kufanya nani nisoge hivi hivi.
Zungumza, zungumza.
Kwa mimi biashara yoyote kama hivi kuuza supu, nimpe mtu tu anaenda nichukulia supu, nakuja kuuza mwenyewe kuganga njaa. La kama ningepata msingi hata vijinani visambusa na pika pika hapa hapa uwanjani, niko barazani mwenyewe nafanya kazi hiyo. Kusudi nini niepuke na hiyo kutembea na kutafuta chupa.
Kweli. Basi mimi nafikiri watu watakuwa wameona mazingira yenyewe jinsi yalivyo, hakuna haja ya kuelezea sana, umeona. Na bibi kama hivyo anatembea kwa shida, lakini ndivyo ambavyo anatembea kwa ajili ya kwenda kujitafutia hizo chupa kwa ajili ya kuuza, na anauza kilo moja shilingi 200. Imagine 200 kwa kilo moja. Katika kama ambavyo nafahamu machupa ni mepesi, mpaka uje upate kilo moja, kilo mbili, yani mpaka uje upate 5,000. Maana yake unaweza kuwa umetembea hata siku mbili kupata machupa. Kwa hiyo ni kwa umri wake anahitaji support, anahitaji msaada. Kwa hivyo mimi natumaini watu wana moyo mzuri, moyo safi kumsaidia mama kama huyu ni sawa umemsaidia mama yako pia. Kwa hiyo na mama kama katika vitabu vya dini vyote vimezungumza, mama ndio Mungu wa duniani, wa duniani.
Wa kwanza.
Kwa hiyo tuwathamini mama zetu, japokuwa yeye mwenyewe amesema amezaa watoto lakini hawana msaada na yeye, na hana mume, hana ndugu wa kumwangalia zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa hivyo utakachokisapoti chochote kwa mama, Mungu atakubariki na atakuongezea maradufu zaidi. Kwa hivyo niwakaribishe wadau wote kwa ajili ya kuweza kumsupport mama yetu hapa. Mama, una simu?
Sina simu.
Simu hauna? Hana simu mama pia. Kwa hivyo mimi nitajitoa kwa ajili yake kuweza kusimamia zoezi lolote litakalotokea kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa, atanicheki mimi, alafu nitawasiliana naye. Kama atataka kuzungumza na mama, atataka kufanya kitu chochote kwa ajili ya mama, basi mimi nitamleta ama nitamfanyia kitu chochote kile ambacho msaada utaenda direct moja kwa moja kwa mama, na tutafikia lengo letu la kuhakikisha mama yetu naye siku moja basi hapigwi na jua. Imagine angekuwa ni mama yako anazurura juani, ama bibi yako anazurura juani anaokota makopo ili apate 200 aweze kula, na analala chini kama hivi na anapitia changamoto kama hizo. Imagine kama ni mama yako ungejisikiaje? Kwa hivyo ningeomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kumhakikishia mama yetu anarudisha furaha yake na anaishi kama vile mimi na wewe ambavyo tunaendelea kuishi na tukifurahia maisha yetu. Kwa mama, mimi nafikiri watu wamenielewa na wataweza kukusupport. Tuombe tu Mungu.
Amina.
Kila kitu Mungu ndio ambaye anapanga na ndio ambaye anawezesha.
Amina.
Tuendelee kuomba Mungu, nafikiri mambo yataenda vizuri tu.
Inshallah.
Sawa. Miguu hiyo imeisha kabisa.
Ha?
Miguu imeisha kabisa.
Nimeisha?
Yaani kutembea hiyo. Ama uko vizuri unaweza kutembea. Unaweza kufika stand kule.
Stendi gani?
Kule Kongo Zoma si Kongo naye.
Kwa shida nafika kwa kutembea. Sasa kama hivi na safari nataka kuondoka, nauli sina kunichukulia bajaji hapa au pikipiki. Itabidi ndo nitembee sasa hivyo hivyo mwendo wa kucheza disco ndani nje mpaka nafika.
Unacheza disco. Sawa sawa.